Mimi naitwa Musa Ali Chengula, ni mwanasheria wa porini kwa maana ya Bush Lawyer. Ndugu zangu wanahabari, lengo na madhumuni ya kuwaita kwenye kikao chetu hiki cha asubuhi ni kutaka kuzungumzia hali na mazingira ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na msingi mkuu ni kutuma salamu ama kuwapa taarifa wale wenzetu wanaopenda kujitambulisha kama Watanganyika ama kujitambulisha kama Wazanzibari badala ya kujitambulisha kama Watanzania wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii salamu inawahusu wao zaidi. Na kwa nini nazungumza hivi? Huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar sio muungano wa kidemokrasia, ni muungano wa ulinzi na usalama. Na waasisi wa muungano huu wameweka wazi changamoto walizokutana nazo kipindi ambapo wanafikiria kufanya huu muungano uweze kudumu, na walibaini kwamba kwa namna yote ile muungano huu hauwezi kuwa muungano wa serikali tatu wala hauwezekani kuwa muungano wa serikali moja. Na kwa nini hauwezekani kuwa muungano wa serikali tatu? Na kwa nini hauwezekani kuwa muungano wa serikali moja? Ukishaufanya muungano huu kuwa wa serikali moja, ina maana unafuta kabisa uwepo wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu nchi inajengwa na misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni ardhi, kwa maana mipaka yake inayoeleweka mwanzo na mwisho, na msingi wa pili jeshi, na msingi wa tatu uraia, kwa maana ya wananchi. Kwa hiyo ukishaufanya kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali moja, maana yake hakutakiwi tena kuwe na uraia wa Zanzibar wala hakutakiwi kuwe na raia tena wa Tanganyika. Sasa hawa wanaotaka wanasema kwamba tunataka Tanganyika yetu, lazima tuweke wazi dhamira yao. Kama hawajui au kama wanajua wanafanya makusudi, kwanza tunasema jambo hilo haliwezekani kwa kuzingatia mawazo ya waasisi wa muungano huu. Huu muungano una sura mbili, kuna sura ya wananchi na kuna sura ya viongozi. Kile kinachotamaniwa na wananchi kwenye muungano ni tofauti kinachofikiriwa na viongozi kwenye muungano, hususan wale ambao wako madarakani. Waliokuwa madarakani wanaamini serikali moja na serikali tatu haiwezi kuwa mbadala wa serikali mbili katika kujibu kero za muungano, kwa sababu unapoitaka Tanganyika ionekane, ina maana wapewe na wao uraia wao. Sasa wakishakuwa Watanganyika wana uraia wao, Wazanzibari wana uraia wao, hata muungano wa serikali mbili tena hautekelezeki. Kwa kinachotokea hapo, manake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakufa, inakuwa haipo. Na ili Jamhuri ya Muungano iwepo, basi kuwepo na serikali tatu ambayo Zanzibar nayo itaveshwa koti la muungano, ili nayo isionekane, kitu ambacho waliotengeneza muungano huu jambo hilo hawakukubaliana na sio sahihi. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hata kama ikitokea mtu anafilisika sera za kutangaza kwa wananchi, ana nia ya kutaka kupata nguvu za ushawishi wa kusikilizwa, lakini jambo la kuwashawishi wa Tanzania kwamba mbadala wa kero za muungano kutokana na serikali mbili ni serikali tatu, hilo jambo si sahihi, si sahihi, kwa sababu leo Zanzibar japokuwa ina utambulisho wa uraia, lakini bado haina kiti Umoja wa Mataifa kinachowakilishwa. Sasa unapotaka Tanganyika nayo izaliwe, irudishwe kwenye uhai wake, unaruhusu sasa washirika hawa wawili kila mmoja aombe nafasi mpya ya utambulisho wa Umoja wa Mataifa. Nchi nyingi zimeungana, lakini hawajaungana kwenye swala zima la uraia, wameungana kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Sasa unapotaka, kwa mfano kama katiba ya Mheshimiwa Jaji Warioba yenyewe inazungumza uraia ni wa nchi moja, jeshi ni moja, eneo la Jamhuri ya Muungano ni moja. Kwa hiyo leo wanapokudanganya eti kwamba kutakuwa na serikali tatu, ni serikali gani ambayo haina raia na haina utambulisho wa uraia wa raia wake? Ni serikali gani ambayo haina jeshi Ni serikali gani ambayo haina mipaka ya eneo lake? Kwa sababu ikitokea eneo la Tanganyika na Zanzibar, nchi kavu na bahari, lote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe nchi wa shirika, eneo lako ni lipi? Na kwenye katiba ya Mheshimiwa Warioba kuna kipengele kinasema kwamba sheria ile ni sheria kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mamlaka yote ya nchi, kwa maana ya nchi washirika, itapotunga sheria ikawa kinyume na katiba ile, sheria hiyo ni batili. Leo Wazanzibari wanayo haki wakiwa Tanzania kusema Zanzibar ni nchi, na wakiwa nje wanaweza wakasikilizwa, japokuwa kuna kosa maana, lakini kwa katiba ya Mheshimiwa Warioba ukisema Zanzibar nchi, tayari unahesabika kuwa umefanya jinai na utahukumiwa kwa mujibu wa sheria za jinai. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba cha msingi zaidi Watanzania tuungane na huu ugeni wa taifa letu wa kumpokea mama wa taifa Samia Suluhu Hassan kuwa kiongozi wa kwanza mwanamke katika taifa letu. Tumpe nguvu, tumpe ushirikiano ili amalize kwa usalama, tuweze kupima uwezo wa wanawake na wanaume katika historia ya nchi kuongoza nchi. Baada ya kumaliza mama, nani tunaweza tukampa tena nafasi ya kuongoza taifa letu? Taifa hili limebarikiwa kwa kuwa na vitu vingi na kuwa na watu wengi wenye vision. Kwa hiyo tusije tukaacha kutumia huo muda vizuri tukajiweka kwenye hali mbaya. Baada ya maelezo haya, matumaini yangu Watanzania mtakuwa mmenisikia na wale wenye nia njema ya taifa hili wataungana na mimi bila shaka yoyote. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza kwa niaba ya wananchi. Kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Musa Ali Chengula, ni mwanasheria wa porini kwa maana ya Bush Lawyer. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.